Asante sana rafiki yangu mahali pote ulipo. Ni mimi wako Thomas Randu Nzai napokuletea neno la Bwana siku ya leo likiwa na kichwa ufanisi katika mwanga wa neno la Mungu. Na fahamu ya kwamba mara nyingi kila mahali ufanisi umekuwa ukitajwa, watu wengi wanatamani kufanikiwa kutoka mahali pamoja mpaka sehemu ile nyingine ya kimaisha, na kwa sababu hiyo watu wengi wamekuwa na hamu ya kuona maisha yao yakibadilika, na wengi wakitafuta msaada kwa waganga, wakitafuta msaada kwa wachungaji na watu mbalimbali, na wengine wakitabiriwa na kwenda kwa waombezi. Lakini ukweli ni ufanisi si jambo la kufanya kusukumiwa. Ufanisi si jambo la kufanyiwa na mtu. Ufanisi ni jambo linafanyika kutoka kwako wewe mwenyewe ndani yako. Na hivyo nataka nisome na wewe kitabu cha Mithali mlango 23 aya ya 7, kipengele cha A na B, na neno la Bwana laanza kusema hivi: maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nitarejelea, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna kanuni nataka kushiriki pamoja na wewe, kanuni tatu za mwanzo ambazo kupitia kifungu hiki kinaonyesha kwamba maisha ya mtu yalivyo ni matokeo ya fikra zake. Maana kifungu hiki kinasema aonavyo mtu ndivyo alivyo. Anaona kutoka wapi? Anaona kutoka katika fikra zake. Biblia ya Kiingereza inasema jinsi mtu afikirivyo ndivyo alivyo. Kwa jumla, maisha yetu ni jumla ya fikra zetu. Kile tunafikiria ndicho kinasababisha maisha yetu. Kwa hivyo vile unaishi ni matokeo ya fikra zako, ni matokeo ya mindset yako. Vile muundo wa fikra zako ulivyo ndivyo unavyoishi. Maisha yetu yanaongozwa na jumla ya fikra zetu, ni matokeo ya fikra zetu. Na hicho ndicho kipengele cha kwanza muhimu watu lazima wafahamu. Si kuombewa, si kutabiriwa ndiko kunabadilisha maisha yako. Ni badiliko la fikra zako. Na hii ninaweza kukueleza hivi, hii ndiyo sababu tunapeleka watoto shule. Shule tukipeleka watoto wanaenda kubadilishwa muundo wa fikra zao, wanaenda kubadilishwa jinsi wafikirivyo. Na anapokaa chini ya mwalimu akitoka hayuko vile alivyo. Maana kiwango cha ufahamu kilicho katika akili yako huamua kiwango cha maisha yako. Kwa hivyo huwezi kusema natamani kufanikiwa ikiwa akili zako hazijaandaliwa kufikiria ama kufikiri katika njia ya kufanikiwa. Kwa hivyo hatua ya pili ni maisha ya mtu huwa vile yalivyo kulingana na fikra zake. Kwa hivyo huwezi kutofautisha ama kutenganisha maisha yako na muundo wa fikra zako. Hatua ya tatu ni ukitaka maisha yako yabadilike, pa kubadilisha ni fikra zako. Anza kubadilisha fikra zako. Fikra zako zibadilike. Zikibadilika maisha yako yanabadilika. Nataka nisome na wewe kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 aya ya 8, na neno la Bwana lasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo, yatafakarini hayo. Kwa hivyo kitabu cha Waefeso kinatuonyesha ya kwamba kile kinachojaa kwenye fikra zako ndicho kinafanya maisha yako yapate mwelekeo wa kwenda. Kwa hivyo ikiwa unajaza mambo mabaya katika fikra yako, hakuna kitu kizuri kitakuja. Ikiwa unajaza mambo mazuri katika fikra zako, mambo mazuri yatakuja. Na hivyo watu wengi wale ambao wamefanikiwa kimaisha, upande wa kifedha, upande wa kibiashara, katika ulimwengu wote, wanakubaliana ya kwamba ufanisi unaanza katika fikra ya mtu. Kwa hivyo muundo wa fikra zako huamua ni aina gani ya maisha utakayoyaishi na ni aina gani ya maisha utaishi. Na hivyo ukitaka fikra zako zibadilike na kuwa na fikra nzuri za ufanisi zitakazounga mkono ufanisi wako, kuna mambo matatu lazima uzingatie. Na jambo la kwanza, huwezi kubadilisha fikra zako mpaka utakapoanza kubadilisha rafiki zako. Wakati mwingi sisi hatujui umuhimu wa rafiki.
Sisi tunashikana na rafiki tu kwa sababu ni rafiki, tunapendana, tumetoka mbali na yeye, lakini rafiki ana impact katika maisha yako. Alivyo rafiki yako ndivyo utakavyokuwa. Mimi sina haja ya kujua wewe ni mtu wa aina gani. Wewe nionyesha rafiki zako, nikae nao niwajue ni kina nani, ni aina gani rafiki zako, nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo ikiwa rafiki zako uliojizungushia hawana mawazo ya ufanisi, huendi kokote, huendi hata ukakesha kufunga, ukakesha kutabiriwa, ukanyeshwa chumvi, ukapakwa mafuta, ukawekwa kwenye jeneza, ukaombewa, ukafanyiwa nini, hauwezi kufanikiwa, kwa sababu ufanisi jumla yake unachangiwa na rafiki uliojizungushia. Jambo la pili, ukitaka fikra zako zibadilike, badilisha mazingira yako. Mazingira tuliolelewa huchangia sana kutokufaulu kwetu, kwa sababu tumelelewa katika mazingira ambayo fikra za ufanisi hazikuungwa mkono. Jambo la kwanza, mtu aliyefanya kazi nyumbani alikuwa ni mtu mmoja, aliyekuwa akileta fedha ni mtu mmoja, mzazi wetu wa kiume ama mzazi wetu wa kike. Na kile tulijua kuhusu hizi pesa ni kula peke yake na kuvaa nguo. Hatukuwa na mawazo wala hatukupandwa mawazo ya kuwa fedha ikiingia katika nyumba yetu tuiangalie kama chanzo cha kukuza uchumi wetu, kama mbegu ya kupanda ili kwamba izae siku zijazo na maisha yetu yaanze kubadilika. Mtazamo huo wa mazingira yetu umesababisha watu wengi hawafanikiwi, umesababisha watu wengi wanazoroteka katika maisha yao ya kiuchumi na kwa jumla maisha yao kwa jumla. Kwa hivyo njia moja ya kubadilisha mazingira yako si kuhama kwenu, si kuhama kwenu, lakini ni vizuri upate mtu ambaye atakuwa anaongea nawe mawazo mapya ya ufanisi. Tafuta mlezi, tafuta mentor. Pengine huwezi kupata mtaani, unaweza kupata katika mtandao. Wako watu wengi tu ambao wanalea watu. Unaweza pia kunifuatilia katika YouTube tukiwa tunaongea na wewe neno la Mungu, nikawa mlezi wako na ukaanza kuzalisha na kuanza kuunda fikra mpya katika maisha yako. Ufanisi hauwezekani mpaka ubadilishe fikra zako. Fikra zako haziwezi kubadilika mpaka kwanza ubadilishe rafiki zako, pili ubadilishe mazingira yako. Tatu na ya mwisho, wakati unataka fikra zako zibadilike, badilisha mtazamo wako kuhusu wakati. Watu wengi hawajui ya kwamba wakati unafungamana karibu sana na ufanisi, kwa sababu wakati wetu ndio huamua maisha yetu. Wakati wetu ndio huamua kile tunafanya leo. Ikiwa wakati wako unavyoutumia hujali kuhusu wakati, huwezi kufanikiwa. Watu wengi waliofanikiwa sana ni watu wanaojali wakati. Kwa hivyo kitu cha kwanza, watu wengi hawawezi kufaulu kwa sababu hawazingatii wakati. Wakati kwao si kitu kilicho na muhimu sana. Hawakukuzwa wakithamini wakati, hawakukuzwa wakitunza wakati, hawakukuzwa wakiangalia wakati kama chombo kinachoweza kumsaidia kufanikiwa katika maisha yake. Jambo la pili ni kwamba watu wengi hawataweza kufaulu kwa sababu wanatumia muda wao mwingi kufanya vitu visivyo msingi wa kujijenga kimaisha. Wanatumia muda wao kupiga story, wanatumia muda wao kukaa kwa mtandao. Wengine wanakaa kwa mtandao lakini wanafanya biashara, wanafanya vitu vya maana vya kuwajenga. Lakini watu wengi wanakaa kwa mtandao, wanaenda huko hawana lengo lolote la kufanya kitu chochote, ni kukaa tu kwenye mtandao na kuchati. Kuchati si kubaya, lakini uwe na malengo. Kuna kitu unafanya katika mtandao. Na hivyo ni vizuri kutambua hivi ya kwamba wakati unapoutumia muda wako, utumie katika mambo ya msingi yanayochangia kule unatamani maisha yako unayotamani yaende. Jambo la mwisho ni usipende usingizi. Watu wengi wakishika kulala ni kana kwamba wameona pilau, ni kana kwamba wameona wamefika mbinguni. Wanalala masaa karibu 13 ama 15. Ukumbuke watu wote wana masaa sawa, masaa 24, lakini mmoja analala sana na mwingine analala kwa muda na amejipanga, anarauka. Usikize nikwambie, hakuna atakayefanikiwa ikiwa unalala masaa mengi katika maisha yako. Kitabu cha Mithali kinasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Wakati unapenda usingizi unatamani kuwa maskini. Na hivyo nitaanzaje? Anza kuipanga siku yako. Hebu Panga siku yako. Nikiamka nitaamka saa, nitafanya mazoezi na nitapanga hili na hili, nipange kufanya hili na hili, nikutane na mtu huyu ambaye atachangia katika maisha yangu. Na hiyo ndio sababu Yesu alirauka asubuhi na mapema kwenda mahali faraga kwenda kuomba. Je, umejua siri iliyoko katika kuamka mapema? Wakati unapoamka mapema kuanzia saa 10 mpaka saa 11, masaa haya akili yako imetulia, inafanya kazi kwa nguvu, ina uwezo wa kubuni kuliko kuamka ikiwa kumepambazuka zaidi, jua limetoka. Kwa hivyo nataka kukuacha na maneno haya ya kwamba ikiwa unatamani maisha yako yabadilike, tunza kile unaweka katika akili yako. Tunza kile unasikiliza. Ni vipindi gani vya television unaangalia? Je, wewe umsomi? Sikiza, tofauti ya watu wanaofaulu na ambao hawafaulu ni hii. Ambao hawafaulu wanaangalia TV, lakini ambao wanafaulu wanasoma vitabu. Wanalisha bongo zao, wanakuza bongo zao, wana time na kulea bongo zao, wanataka bongo zao zikuzwe, wanataka kusikiza watu wengine ambao wanawachanua katika bongo zao. Na hiyo ndio siri pekee yake. Usidanganywe mpendwa, mimi ni mchungaji, usidanganywe na mhubiri akasema na kumwagilia mafuta anakutabiria. Mwanzo wale wanaosema pokea, muwe waangalifu, maana tulipokezwa mwaka wa 2019, kumbe tulikuwa tunapokezwa corona mwaka 2020. Kwa hivyo hatuwezi kupokea ufanisi wa maisha yetu kwa kutamkiwa pokea. Hata kama maneno yana uwezo wa kubariki, lakini yale maneno yanayosikiwa na masikio yetu yaende kwa akili, yanayoweza kujenga fikra zetu na kuzikuza. Kwa hivyo Mungu akubariki, Mungu akupe hatua mpya, na kama unapenda kufaulu, zingatia ni nini unaweka kwenye fikra yako. Bwana akubariki.